Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha kila sekta nchini, ambapo imepanga kujenga mabwawa ya kunyweshea mifugo maji kote nchini. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega akizungumza wakati alipofanya ziara ya kikazi kukagua maendeleo ya ujenzi wa bwawa la maji la Kwekinkwembe lililopo katika wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, amesema Rais Dr. Samia katika bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ameridhia kuipa wizara shilingi bilioni 6.2 kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa hayo. Naibu Waziri Ulega amefafanua kuwa kila sekta nchini imeguswa ikiwemo ya mifugo na kwamba hakuna aliyeachwa nyuma, hivyo wafugaji watanufaika kwa kupata maji ya uhakika mara baada ya mradi wa ujenzi wa mabwawa ya kunyweshea mifugo maji kukamilika.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika bajeti hii ameridhia na ametupa sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi shilingi bilioni 6.4 za kujenga mabwawa nchi nzima ya kunyweshea mifugo, tunaita marambo. Rais Samia hakuna aliyemwacha pembeni, ndio maana amegusa wakulima, mbolea za ruzuku, amegusa wafugaji, marambo na majosho na dawa za kuogeshea mifugo, amegusa wavuvi, mikopo ya maboti.
Aidha, amemtaka mkandarasi anayefanya shughuli za ujenzi wa bwawa hilo kuhakikisha anatoa taarifa ya kila hatua ya ujenzi na kuacha nakala wilayani hadi ngazi ya kijiji kunapojengwa bwawa hilo ili taarifa ziwe wazi, na kumtaka kukamilisha ujenzi kwa wakati.
Mkandarasi, hakikisha kila hatua unaiandikia, unamletea katibu mkuu kule, lakini hapa wilayani nakala ya kila hatua ya mradi maendeleo yake lazima wapate, mkuu wa wilaya mpaka mwenyekiti wa kijiji apate, kwa sababu usiseme ni siri. Siri ya nini na yeye ndo mlipa kodi?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilindi Mheshimiwa Abel Busalama amewataka wananchi wa kijiji cha Kwekinkwembe kuhakikisha bwawa hilo linalojengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 504 mara litakapokamilika lisimamiwe vyema ili liwe na tija kwao.
Wizara zingine zikijenga miradi wanaendelea kuisimamia, wanaweka utaratibu wa kuisimamia. Lakini miradi yetu hii ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakiileta wanakabidhi kijiji. Kwa hiyo mwenyekiti na serikali yako, hii milioni 504 ni yenu. Baada ya bwawa hili hapa ni kwamba ninyi ndio ambao mtakuwa mnafaidika kuweka utaratibu, kama kuna senti kidogo zinaingizwa za watu wa kunyesha ng'ombe, za watu wa kuchota maji, za watu wa kufuga samaki, kuja kuvua samaki katika hili bwawa, kwa sababu hili bwawa, naibu waziri, umeona ni natural.
Naye mwenyekiti wa wafugaji nchini CCWT wilaya ya Kilindi mkoani Tanga Bwana Merieki Longoni amesema ni faraja kubwa kwao kwa namna serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali na kuwaongezea huduma ya maji karibu kwa ajili ya mifugo yao, kwa kuwa maji ni shida katika baadhi ya maeneo ya wilaya hiyo.
Kwa kweli ni faraja kubwa, sababu kila mtu akiona kwamba labda anashughulikiwa atajua kwamba kumbe baba ananipenda. Tunajua kwamba mama kweli anatukumbuka sisi wana Kilindi. Kwa kweli ukisikia kwamba wizara imewatengea wananchi wa wilaya ya Kilindi bajeti ya kiasi fulani kwa ajili ya miundombinu ya mifugo ni furaha kubwa, kwa sababu Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo mpaka na wewe upate kinyango cha nyama ujue kwamba wamekujali kwa kweli. Asanteni sana, tunaishukuru serikali yetu kwa kweli.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amehitimisha ziara ya kikazi ya siku 3 katika mkoa wa Tanga ambapo amekagua na kushuhudia maendeleo ya miradi mbalimbali ya sekta za mifugo na uvuvi.